Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametujalia kukutana ndani ya kipindi chetu cha Ijumaa Adhim, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, yapo mengi ambayo tunakutana nayo katika ulimwengu wa dunia, lakini ukaribu wetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo bora sana, ni jambo la msingi sana. Ukiwa na ukaribu kwa Mola wako itakusababishia kuzidi imani yako, na upo utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tukae katika utaratibu huo, si utaratibu mwingine isipokuwa ni utaratibu wa nyiradi. Nyiradi ni kitu muhimu sana. Ukisikia nyiradi kwa maana ya uradi, kwa maana kule kumkumbuka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kuna taratibu za adhkari ambazo zimewekwa, ukizisoma sana unajikurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, unakuwa karibu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia wakati ule ukaribu wako kwa Mola wako yapelekea hata yale mambo yanayokusumbua sumbua yakawa mepesi kwa kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaribu wetu unahitajika sana, na nyiradi ndiyo sababu ya kutuzidishia sisi imani zetu. Unajua nyiradi ni zipi? Nyiradi zimepokelewa nyingi sana, lakini leo tutazieleza walau kwa mukhtasar, ili mimi na wewe uweze kupata kile ambacho kitakusaidia katika maisha yako, hususan unapokuwa umepatwa na jambo la huzni au umepatwa na jambo la hofu au umepatwa na mashaka mbalimbali au umekutana na shari mbalimbali. Ndugu yangu, rudi katika nyaradi, rudi katika kumtaja Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kule kumtaja Mola wako kutakupelekea kuwa katika hali iliyokuwa nzuri, hali ya usalama, hali ya utukufu na hali ya kujiona wewe ni bora, na hali pia ya kujiona wewe ni mtu dhalili, na kule kunyenyekea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la msingi na ni jambo ambalo lina faida kubwa sana katika maisha yetu. Tumkumbuke Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumkumbuka Mola wetu ni kipindi ambapo umepata wakati, umepata fursa, shika tasbihi yako, mtaje Mola wako kwa wingi. Kule kumtaja Mola wako kwa wingi kutakupelekea moyo wako kutulizana, na moyo ukitulizana, maanake akili nayo pia itakaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Hata kama ulikuwa una jazba, una hasira, zitaondoka kwa sababu tayari akili imetulia na moyo umepata utulivu kwa kule kumtaja Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili anaeleza sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira. Anasema nini? Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kalimatani khafifatani, maneno mawili lakini ni maneno hafifu sana, ala lisani, tena juu ya ulimi katika kuyatamka, ni maneno mepesi sana katika kuyatamka. Lakini akasema thaqilatani, maneno hayo ni mazito, yana uzito mkubwa sana, fil mizani, ndani ya mizani. Maneno mawili ni mepesi sana, yani maneno mepesi sana katika kuyatamka, lakini ni mazito katika mizani. Lakini pia Mtume akasema habibatani ila Rahman, yanapendeza sana maneno hayo mawili kwa Rahmani, kwa maana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno hayo unajua ni nini? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, ni kusema subhanallah wa bihamdihi, utakasifu ni wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuhimidiwa, kushukuriwa ni kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini subhanallah alazim, hakika ushindi na utakasifu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na utukufu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno mawili.
Ni maneno hafifu sana ala lisani, katika ulimi kuyamtamka. Hebu jisema tu ndani ya ulimi wako utakapokuwa unatamka subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Yani ni maneno mepesi, ni maneno yani kama mepesi mepesi fulani hivi, lakini maneno haya thaqilatani fil mizani, yana uzito sana maneno haya ndani ya mizani kwa kule kuyatamka. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, wamewafikiana katika Sahihi al-Bukhari ipo, lakini pia katika Sahihi Muslim hadithi hii ipo. Ndugu yangu, ndani ya maneno ya leo unayopata katika uradi, katika nyaradi mbalimbali, umepata uradi wa kwanza ni kusema subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Utakasifu ni wako Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhimidiwa na kushukuriwa ni kwako Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia utakasifu na utukufu ni wako Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na ushindi na uhodari na kila kitu ni chako Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua maneno haya ndugu yangu, ukayafanyie kazi, yawe ndiyo ponyo katika moyo wako, yawe ndiyo sababu ya kukufungulia katika maisha yako. Maneno ya kumtaja Mola wako ni vilma vizito sana ndani ya mizani. Ukifikiri kwa umakini utajaribu kuona kwamba kumbe maneno haya yanaonekana kama ni maneno hafifu, lakini kumbe maneno haya ni maneno makubwa sana na ni maneno matukufu sana kwa watu ambao wanahitaji utukufu. Wachukue maneno haya, watapata utukufu kupitia maneno haya. Ni maneno ambayo yametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena maneno yanataja utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapoutaja utukufu wa Mola wako, imani yako inazidi na imani yako inakaa katika mfumo uliokuwa mzuri. Lakini kutokutaja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, imani yako inashuka na inazorota. Lakini pia chukua tena maelezo haya tena ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutoka kwa huyu huyu Abu Huraira, anasema aje tena? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, lan aqula, yani mtu hatosema subhanallah, akasema utakasifu ni wako, walhamdulillah, na kushukuriwa ni kwako Allah subhanahu wa ta'ala, wala ilaha illa Allah, na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu akbar, na Allah ndiyo mkubwa, Allah ndiyo ametukuka. Lakini maneno hayo manne hayo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, maneno manne haya anasema ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams, maneno haya yanapendeza sana ilayya, kwa yule ambaye atakayefungamana nayo kwa maana ya kuyataja maneno haya, mimma tala'at alayhi shams, kuliko kile ambacho kinachonyozewa na jua, kuliko kile ambacho jua kinakipiga. Yani ukisema maneno haya, ule uzani wake, ule utukufu wa maneno haya ni maneno makubwa sana, ni maneno yana utukufu wa hali ya juu sana. Ndugu yangu, kwa kuyasema maneno haya yanakupeleka katika daraja iliyokuwa kubwa, daraja ya kupanda heshima, daraja ya kuonekana mwenye thamani, kwa kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Maneno manne haya ukifungamana nayo ndugu yangu katika kumtaja Mola wako, utazidisha imani yako. Imani yako itakaa katika mustawa uliokuwa mzuri sana, mustawa ambao kila mmoja atakuona ni mwenye kuwa na utulivu. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, tambua na kujua kwa kumtaja Mola wako moyo wako unakuwa unapata utulivu. Tupate utulivu katika kumtaja sana Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kule kumtaja Mola wetu kunatupelekea sisi mioyo yetu kuwa na utulivu, lakini kuto kumtaja Mola wetu mioyo yetu inakuwa inapaparika, inashughulika kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu zangu, ishi unavyoishi, lakini tambua na kujua Mola wako anatakiwa umtaje kila wakati, kila saa, mtaje Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kumbuka hilo na liwe ndiyo katika mfumo wa maisha yako, ili imani yako ipate kuzidi. Imani zetu zimepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Na kwa kuwa zimepungua, basi inatakiwa tuzirudishe, na kuzirudisha imani zetu ni kumtaja sana Mola wetu subhanallah. Na ndiyo miongoni mwao ni lazima useme subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, kwamba unamtaja Mola wako kwa kiasi kikubwa, lakini pia unamtukuza kwa kiasi ambacho kilichokuwa kikubwa sana. Imani yako itapanda na utajiona ni mwenye thamani, mwenye heshima. Lakini kama utakuwa umtukuzi na kumtaja Mola wako subhanahu wa ta'ala, imani yako kadiri kila siku itakuwa inafanya nini? Itakuwa inashuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mwingine ambaye atakayesema katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena, hadithi ameipokea Abu Ayyub al-Ansari, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, mwenye kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mpweke, la sharika la, Allah hana mshirika, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika katika ufalme wake, hana mshirika katika ule utukufu wake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lahul mulku, yani kwamba Allah yeye ndio mfalme, yeye ndio mmiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Qulillahumma malikal mulki, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio malikal mulki, amemiliki kila unachokiona wewe katika ulimwengu wa dunia. Lakini wala ulhamdu, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndio kuna stahiki kushukuriwa kwa kiasi kikubwa sana, kuna stahiki kuwa na faida kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huwa ala kulli shay'in qadir, ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu chochote unachokiona katika ulimwengu Allah ndiyo qadir, Allah amekikadiria. Maneno haya utasema ashara marat, utasema mara 10. Nini faida ya kuyasema maneno haya mara 10? Kana kaman a'taqa arba'ata anfus min walad Ismail, muttafaqun alayh, yani kana kwamba umeacha huru nafsi za watu 40, yani nafsi za watu wanne, tena nafsi yenyewe min walad Ismail, ni katika watoto wa mzee Ismail. Umewacha huru kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukasema mara 10 maneno haya, ni kiasi gani ndugu yangu utakuwa umepata faida kubwa sana. Yani tena faida yenyewe kana kwamba umewaachia huru watumwa, maanake watumwa wanne umewaacha huru, tena watumwa wenyewe wanatokana na kizazi cha mzee Ismail. Allahu akbar. Una nini tena ndugu yangu katika kutafuta usawa wa kurudisha imani yako? Una nini tena ndugu yangu ya kutaka kupata faida kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Mtume Muhammad, lengo na makusudio aje kutuelekeza vipi tuishi katika ulimwengu wetu wa dunia ili tuweze kupata faida, lakini pia tujiwekee katika hazina yetu ya akhera ili tuje kupata malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Usisahau ndugu yangu kuzidisha imani yako. Imani itazidi kwa kumtaja sana Mola wako. Allah atuwafikishe na Allah atuzindue mimi na wewe katika kumtaja sana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.